Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Endelea kusubscribe, like, comment, share. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia huyu msichana mnaona hapa. Huyu msichana anaitwa Aisha Bone. Aisha Bone. Aisha Bone ni mzaliwa wa Shanzu Mombasa, Mombasa Shanzu. Yeye anatokea hapo Shanzu ukipanda na huko Majaoni kwenye kulikuwa Pastor Ezekiel kitambo. Kama unaenda na Utange, wale wenye wanajua Mombasa wanajua naongelelea wapi. Sasa huyu Aisha alikuja huku Saudi Arabia akamaliza, alikuwa amebakisha mwezi moja kumaliza contract yake. Sasa akaonana na marafiki kulingana na bosi wake, vile tumefuatilia bosi wake, huyu bosi wake alikuwa amemkatia ticket arudi Kenya. Baada ya kukatiwa ticket kama amebakisha mwezi mmoja, ikabidi akemboi akatoka nje. Wakati alitoka nje akaenda akakutana na mwanaume. Kawaida tu ukiwa uko kwa contract umefungiwa, ukitoka nje uko huru. Akakutana na mwanaume. Huyu mwanaume wakadate, bahati mbaya ama nzuri akapata mimba. Wacha niseme ni bahati mbaya ama nzuri akapata mimba. Wakati alipata mimba, wakati wa kujifungua akaaga dunia. Wakati alikuwa anajifungua huyo mtoto. Nimeona nimeipost hiyo video TikTok, watu wako na maswali mengi, wanakomenti vitu mingi, lakini aliaga kama ashajifungua tayari. Alipelekwa kwa hospitali, alafu tena ndio akajifungua. Wakati sasa alijifungua akakaa siku mbili tatu. Unajua huku unaigama. Sasa wakati utaenda hospitali na madaktari wao hawawezi kukushughulikia. Sasa ile nyumba ya mtoto ile ndio hii kuweza kutoka. Mi nafikiri hiyo haikuwa hospitali nzuri, ama kama sio hivyo iwe hakupelekwa hospitali, hapo hatuwezi kujua. Lakini kulingana na rafiki yake yule tunachati na yeye, walikuja kwa ofisi moja. Yeye ndio ananipatia hiyo information yote kutoka. Yeye alikuwa anafanya kazi Dammam. Yeye alikuwa kwa Dammam. Kwa hivyo huyu msichana amefariki, hayuko tena. Kuna mmoja alikomenti pale kwa TikTok yangu. Ukienda kwa TikTok yangu utapata User Sarah, utapata pale. Akasema anajua mpaka kwao na ripoti imefika kwao, na tukachati kweli kwa WhatsApp, tukaongea mpaka na brother yake, akanipa story, akanieleza. Na hata hakuwa amekaa sana nje. Hakuwa amekaa sana nje, alikuwa amekaa mwaka moja peke yake. Sasa kulingana pia na yule bosi wake, tulipompigia bosi anasema yeye alikemboi kama ako na ticket na kila kitu ako nayo yake, hajawahi kufuta. Sasa unaona yeye alikemboi kama amelipiwa ticket. Hapo hakuna mahali agents wake wanaingililia, hakuna mahali watu, yani hakuna mahali boss wake anaingililia hapo. Sasa ni yeye na watu wa nyumbani na wale wenye wako nje wanafanya kazi za nje. Kwa hivyo guys, iko hivyo. Unajua hii kuelezea TikTok inachukua muda mwingi, na kuelezea TikTok pia, TikTok iko na dakika kidogo. Ukiingia hivi ukirekodi inakatika, huwezi rekodi kama YouTube. Kwa hivyo huyu msichana yuko hivyo, amekufa, alikufa kama ako na siku 3. Nyumba ya mtoto ilikataa kutoka. Hata Kenya unajua tu nyumba ya mtoto ikikataa kutoka, huo unafura, alafu unaweza fariki kama hujapata mtu wa kukushughulikia. Na ukiwa nje kama una igama, pia hospitali nayo ni pesa nyingi, na pengine yeye mwenyewe pia hakuwa na pesa ya kuenda hosi. Unaona, pengine yeye mwenyewe hakuwa na pesa. Alafu huyo mtoto ni mweusi, hata huyu mtoto mkimuona ni mweusi. Huyo pengine tu aliwekwa mimba na mtu tu wa Kenya, ama yani mtu wa Afrika tu, manake huyu mtoto huwezi sema ni Mwarabu. Kwa hivyo iko hivyo. Bado mi naendelea kufuatilia kama nitapata mama yake, manake huyu msichana ameniambia ananitafutia mpaka mama yake. Sasa nikiongea na mama yake ndio nitakuja niwajulishe ni nini inaendelea. Lakini ni hivyo, huyu msichana ilifanyika hivyo, amekufa, yuko Dammam.
Yuko Dammam, amekufa, na saa hii angekuwa hata ameenda Kenya, amemaliza contract hata amerudi. Sasa ona yale mambo yamempata. Unaona, ni vizuri sana eri hata uende tu uone watoto wako, uone familia. Miaka 2 ni mingi kama uko hii Saudi, kama umemaliza contract rudi tu nyumbani vizuri. Kukemboi si mbaya, mi hata huwa sipingi makemboi na sipingi kukemboi. Kukemboi si mbaya, manake unajipima na uzito wako. Pengine yeye mwenyewe pia alikuwa na stress zake, pengine alitumana pesa watu wakakula, pengine alikuwa anatumana pesa wazazi hawamuwekei. Sasa huwezi jua kilichomfanya akatoka nje kama ashamaliza contract, amevumilia miaka 2 na kisha anakuja kutoka nje. Huwezi kujua ni nini ilimtoa nje. Kwa hivyo guys, bado nafuatilia, natafuta mama yake na najua kesho nitampata mama yake. Kwa hivyo huyu Aisha nafikiri mmejua kwao ni Shanzu, ukipanda na hiyo njia yenye ilikuanga Pastor Ezekiel, kwao ni huko Majaoni huko ndio kwao. Sasa guys, ni kuombeana. Tafadhali tulia tu kwa contract, ukimaliza hata kama uko na 200 rudi na hiyo 200 Kenya. Ukirudi tena Mungu atakupandisha, utapata mshahara ingine mingi, lakini huwezi kuhukumu mtu, hujui alikemboi kwa nini. Alafu kuna wale wenye wanauliza alikemboi akaenda nje akapanua miguu. Jameni, ukisikia mtu anauliza kitu kama hiyo hajui kukaa. Kukaa miaka 2 bila mwanaume ni ngumu haki. Nyinyi watu wenye wako Kenya ndio tu wanaongea hehe, sijui kwa nini, lakini mtu mwenye amekaa kama mimi miaka 2 naelekea watatu, mtu ndio anajua. Kwa hivyo usijaji mtu, usijaji mtu alienda sijui akafungua miguu. Tuseme tu yeye alifungua miguu na hakuwa anameza dawa za family, hiyo ndio kitu alifanya makosa, lakini msijaji mtu sana. Sasa iko hivyo. Kwa hivyo continue to subscribe, like, comment. Nafuatilia bado, nitakuja na part 2 ingine.